Viongozi wapatao 50 wa Ulaya wameutumia mkutano wa kilele mjini Granada nchini Uhispania hivi leo kusisitiza msimamo wao wa kuisaidia Ukraine katika wakati ambao nguvu ya kimataifa ya magharibi kwenye mzozo huo zilionekana kudhoofika. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Mwenyeji wa mkutano huo wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Ulaya iliyoundwa kufuatia uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine mwezi Februari mwaka jana, kaimu waziri mkuu wa Hispania Pedro Sanchez alithibitisha kwamba nchi yake itaendelea kuiunga mkono Ukraine hadi mwisho wa vita kwa kuwa watu wa Ukraine ni marafiki wa kudumu.
And of course, we are ready to support and to back until the end of this war our friends in Ukraine.
Bila shaka tupo tayari kuwaunga mkono na kuwasaidia marafiki zetu hadi vita hivi vimalizike.
And I think that we have of course debate, and we need to deliver within the European Union.
Nadhani tunapaswa kusimamisha mijadala na tunahitaji kufanya vitendo kwenye Umoja wa Ulaya.
I'm talking about the reform of the which is the financial framework to channel all the financial resources in order to help and to sustain Ukraine for the next year.
Nazungumzia mageuzi kwenye mfumo wa kifedha ambao ni mfumo wa kupitishia rasilimali zetu zote kwa ajili ya kuisaidia na kuiendeleza Ukraine mwakani.
Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine aliwasili mapema asubuhi ya leo kwa ajili ya mkutano huo ambao umezungumziwa kina hatua zilizopigwa hadi sasa kuizuia Urusi na kampeni yake ya kijeshi. Ripoti kutoka ndani ya mkutano huo zinasema viongozi wengi wana wasiwasi kwamba kasi ya misaada na uungaji mkono kwa Ukraine imedhoofika sana na hakuna dalili ya Urusi kupunguza mashambulizi yake wala kuyawachia maeneo ambayo imeshayatoa hadi sasa kutoka ardhi ya Ukraine. Wasiwasi mkubwa ni uwezekano wa msaada wa Marekani kusita ama kuchelewa kufika kutokana na hatua za wabunge wa Republican kumwondoa spika wa baraza la Congress aliyekuwa akiunga mkono nchi hiyo kuendelea kumimina mabilioni ya dola kuisaidia Kiev. Tayari Rais Joe Biden wa Marekani ametoa wito kwa washirika wa kimataifa kuungana kwa ajili ya kuisaidia Ukraine, akihofia ukomo wa uwezo wake kwenye kuishawishi Congress kupitisha fedha zaidi. Endapo msaada wa Marekani utakosekana kabisa, Umoja wa Ulaya hauna uwezo wa kujaza pengo litakaloachwa. Mbali ya hilo, ndani ya Umoja wa Ulaya kwenyewe kuna wasiwasi kutokana na misuguano ya mara kwa mara inayogawa mataifa wanachama juu ya suala la Ukraine. Rais Zelensky alisema, na hapa namnukuu, "Changamoto kubwa tulionayo sasa ni jinsi ya kuunusuru umoja ndani ya Ulaya." Mwisho wa kumnukuu. Mwishoni mwa wiki iliyopita, mgombea anayeunga mkono Urusi alishinda kwenye uchaguzi wa Slovakia, huku kwa upande mwingine Hungary nayo ikiendelea kukataa kuiunga mkono kikamilifu Ukraine kwenye vita hivi. Slovakia na Hungary ni miongoni mwa wanachama 27 wa Umoja wa Ulaya. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak, ambaye nchi yake si mwanachama tena wa Umoja wa Ulaya, ameuambia mkutano huo kwamba linapokuja suala la kumshinda Vladimir Putin wa Urusi, umoja baina yao ni jambo lisiloepukika na ndiyo nguvu pekee waliobakia nayo.